Hapa ni katika kituo jumuishi cha haki ambacho kinapatikana ndani ya jiji la Arusha, ambacho ndani yake zipo shughuli mbalimbali za kimahakama ikiwemo mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Hukumu hiyo imetolewa leo katika mahakama hiyo mara baada ya jaji aliyekuwa akisikiliza rufaa hiyo nambari 129, Jaji Sedekia Kisanya, rufaa ambayo ilitolewa kupinga hukumu ya kifungo cha miaka 30 jela iliyotokana na kesi iliyokuwa ikimkabili Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili nambari 105 ya mwaka 2021. Akisoma maamuzi hayo, Jaji Sedekia amesema sababu zilizopelekea hayo ni ushahidi wa jamhuri kuwa na mkanganyiko, pia kukosa kuhojiwa kwa shahidi wa pili wa jamhuri Numani Jusini na marufani wa pili na watatu, usikilizwaji wa awali wa kesi kutofuata utaratibu wa kesi na utofauti wa eneo la tukio na maelezo ya hati ya mashtaka.
Tulikuwa tunalalamika kutokea mwanzo kwamba pamekuwa na variance kati ya ushahidi na hati ya mashtaka. Hati ya mashtaka haikuthibitishwa na Mahakama Kuu leo imetamka wazi kwamba hati ya mashtaka haikuthibitishwa. Tumekuwa tukilalamika kwamba pamekuwa na material contradictions katika ushahidi uliotolewa kwa mashahidi wetu. Mashahidi wamejikanyaga na kutofautiana. Wako wanaosema waliona tukio kwenye CCTV, wako ambao wanasema CCTV haizionyeshi chochote, na CCTV hakuletwa. Alafu mahakama pia ikazingatia pia kuna material witnesses, mashahidi wa msingi sana ambao walitajwa kwamba walipigwa ndani ya duka, ikielezwa kwamba walipigwa ndani ya duka siku ile wakati duka linafanywa uporaji. Hao mashahidi hawakuletwa. Sasa kuzingatia yote hayo, mahakama ikaona kwamba licha tu ya kwamba mwenendo haukwenda sawa sawa, kulikuwa na haki ya kutokusikilizwa, haki ya kusikilizwa ilikosekana, ikazingatia kuna matatizo mengine makubwa ambayo yanakwenda kwenye msingi wa kesi ambao haifai kuorder retrial.
Nikiripoti kutoka hapa katika kituo hiki jumuishi cha haki ambacho kinapatikana ndani ya jiji la Arusha, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.